Mambo vipi Mwana TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Mbea maarufu kutoka nchini Tanzania si mwingine ni Juma Lokole. Juma Lokole ameamua kwa kujichukua video na kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akielezea sakata ambalo linaendelea kati ya Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper. Tunajua kwamba Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo walifunga harusi kabisa ya kanisani ambayo wameweza kudumu kwa miaka mingi kidogo tangu Rich aweze kumuoa Jacqueline Wolper. So maisha yao yalikuwa ni mazuri kabisa, lakini kulikuwa na sekeseke ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper hawapo pamoja, licha ya watu wengi hawakuamini ile posti ambayo Juma Lokole aliweza kuisema way back. Wengi walizani Juma Lokole anaingilia mahusiano ya watu, lakini hatimaye mambo yamekuwa ni wazi kabisa, ambapo Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper wamethibitisha umma kwamba hawapo pamoja. Kabla hatujaendelea, nataka nikuwekee video ya Juma Lokole alivyokuwa anaelezea kuhusu mahusiano ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo.
Kila siku nasemaga amnaga watu wanafiki kama Watanzania. Sisi Watanzania ni wanafiki, wanafiki, wanafiki. Kuhusu ndoa ya Jackie na Rich, kuna siku niliandika hivi: Wakristo mnaachana kwa taraka ama kufa kuzikana au mnapumzika? Nikaandika ipo siku mtanielewa, nina umbea, lakini umbea wenyewe ndio ulikuwa huu. Sasa nyinyi mnaokuja kwenye comment mnaniambia mimi nimefurahia Jackie na Rich kuachana. Yes, nimefurahia. Na nyinyi hamjafurahia. Nyinyi hamjafurahia, nyinyi mashetani wenzangu hamjafurahia. Mmekaa kwenye comment mmejezana, oh jamani, eki eki kichuzi, wanafiki wakubwa. Mmefurahi sana, hamna lolote. Ndiyo, Jackie na Rich wameachana ni muda mrefu. Ni muda mrefu. Na jana ni Jackie mara mwisho alienda China. Ukumbuke kwamba Rich ana kago, lakini hawakusafirisha kwa kago yao. Kwa hiyo jamani, mengine yote nitaelezea kesho mashamsham saa 5 kamili mpaka saa 8 kamili za mchana. Kwa hiyo mnaota msiniite mnafiki eti nimefurahia. Wewe mwenyewe umefurahia. Wewe uko kwenye comment umefurahia, unajishauri umefurahia. Nisifurahie nitakula wapi? Nisifurahie nitakula.
Bila shaka umemsikia hapo Juma Lokole akiwa anazungumza kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper ambaye zamani alikuwa mpenzi wa Harmonize. Baada ya kuachana na Harmonize akaenda kwa Rich Mitindo ambapo ameweza kupata watoto wawili. So baada ya kupata watoto wawili hatimaye penzi limefika mwisho. Nataka nikusomee kile ambacho Jacqueline Wolper ameweza kufunguka katika akaunti yake ya mtandao wa Instagram. Ameandika waraka mrefu kweli kweli ambao umeacha na simanzi kwa watu wengi ambao wanamfuatilia Jacqueline Wolper. So nataka nikusomee kama ifuatavyo. Kwanza kabisa Jacqueline Wolper ameamua kuweka picha yake ya harusi ambayo aliweza kuifunga akiwa na Rich Mitindo. Ameanza kuandika hivi: Hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnao nitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia SMS linki pamoja na clip mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea SMS zenu zote kwa moyo wa shukurani sana, na Mungu awabariki wote mnao nitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka yote juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi wangu Rich, ndani ya mabano Baba P, hatupo pamoja, tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, yani talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii nisiseme tu, si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu najua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea mtoto wetu, lakini suala la mahusiano ya ndoa hilo halipo.
Nawapenda sana, nashukuru kwa SMS zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini nawaambia tu mimi nipo sawa na mwache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. So nataka moja kwa moja nisome comment za wadau ambao wameweza kutoa kupitia hii post ambayo Wolper ameweza kuishare kupitia kurasa wake wa Instagram. Post hii imepata like 4,000 pamoja like 40,000 pamoja na comment zaidi ya 6,000 pamoja na share 6,000. So unaonekana kuna baadhi ya watu wamefurahia hili swala kutokea, ndio maana wameweza kushare kwa wingi kinoma noma. So nataka nikusomee comment nione ni nini wameandika mashabiki wa Jacqueline Wolper. Wengine watakuwa wamempongeza, wengine pia watakuwa pia wamehuzunishwa na hichi ambacho kinaendelea. Namuona hapa Shams Ford amesema hivi, akaanza kumtag Jacqueline Wolper, najua wewe ni bonge la mke mno, haikuwa riziki ndugu yangu, sema alhamdulillah, wewe ni bonge la mke na kutumia wakisema wasanii wahudumu kwenye ndoa wakati ulikuwa mke. Love you Jack wangu. Mwingine akasema da mama Tunda huyo hapa namuona amesema da mama P unatuvunja moyo wadogo zako ambao tunatamani ndoa. Mwingine hapa namuona Gladness Kafaruka amesema amani ya moyo ni muhimu sana. Lakini mwingine hapa Happy Rauta ambaye ni mke wa Beka Flavour amemtagi kwanza Beka Flavour, tuachane na mambo ya ndoa kwanza, tutafute michongo mingine. Ameweka emoji tatu za kucheka hapo. Lakini Lolo naye namuona amesema sawa, tumelipokea na hili ndugu yangu, tupo pamoja, akitokea mwingine tutakuchangia na tutakuja shuhurini, sio shida zetu, kama mti panda mti. Mwingine akasema so sad, huyu ni Kusa, yes, na amesema so sad, ameweka moyo wa kumunjika hapo. Lakini Linex Mjeda pia amesema life's going on, it's okay, it's okay. Mwingine pia Lina Afrika amesema da, ameweka makopa ya moyo kuvunjika. Auntie Ezekiel pia ameweka da, ameweka mioyo mitatu ya makopa kuvunjika hapo. MC Mboneke pia amesema so sad story. Mwingine Ludiva pia amesema pole mama. Lakini Petman pia namuona amesema habari mbaya 2025. Lakini Aika anasema dada unasemaje? Mwingine akasema MC Garabi akaweka emoji ya moyo kuvunjika kwa sababu MC Garabi ndio aliyo sherehesha hii harusi ya Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper. Lakini namuona hapa Jackie Mngoni amesema I hate this. Mwingine akasema Nicole Bele akaweka tu hiyo emoji hiyo ya mic. Lakini mwingine hapa Professor J pia namuona hapa ameweka mioyo mitatu ya moyo kuvunjika. So Code Wire pia namuona ameandika da, lakini watu wengi sana wameweza kutoa maoni. Lakini Moon Love pia namuona hapa ameandika waraka mrefu kidogo, amesema baby wangu mimi ningekuomba futa baby kwa heshima ya watoto, vitu vinaishi please. Hawa huku wanashangilia na kupa pole, wengi wao wanakutia moyo moyoni, ujue baby na baby nakupenda, futa hii afu usiongee tena, maisha yako ya ndani kwa faida ya watoto na heshima ya bebi wangu. Pia Juma Lokole pia naye amekuja comment hapa amesema si nilisema mimi. Lakini Nicole akaja akamjibu hapa akasema we mwana, akatukana kidogo hapa, so akatukana, siwezi kusoma. Mwingine hapa Shilole pia naye amekuja comment hapa amesema na kuelewa Jackie vizuri sana, maana mambo ya ndani watu hawayajui, tunayopitiaga na hata wao wanayapitia zaidi, ila hawajulikani tu. Lakini mwingine akasema alafu unaniambia tuoane. Mwingine akasema Director John akasema ndoa zina mengi, ila cha muhimu muwe na maelewano ili muwe mlee watoto wenu tu, mie nawapenda wote. Mwingine akasema ndoa zina mengi sana, pole sana sister. Official Baila akasema kipenzi changu, we strong, wewe ni bonge la mke mpambanaji.
mwenye kujielewa pia, kila kitu Mungu huwa anapanga. Lakini mwingine akasema, Bunita kaja akasema hivi, Mungu wangu. Mwingine akasema kamtagi WOLPER kama mama wangu, wewe ni jembe na mama haswa, Mungu akutangulie ndugu yangu. Lakini pia namuona P Cosmetic amesema sio kweli. Mwingine akasema VJ kupungua akasema hii imeniuma sana, ila usituandikie humu as long as kuoana pia. Saa mwingine akasema no Jack, no Jack. Mwingine akasema sister move on, serious sijazoea. Ila mwingine akasema no no no, umeshindwa kutafuta hata mimi die. Mwingine akasema nyumba inabaki nayo, nyumba inabaki nayo nani? Vaima akasema oh no. Mwingine akasema muombe sana Mungu akupambanie na sisi binadamu. Mwingine akasema Jesus, shetani, shetani mbaya sana. Mwingine akasema kikubwa kashakupa mbegu. Mwingine akasema hebu ngoja kwanza ndugu yangu waende kusoma sijui mimi. Mwingine akasema hivi au ni kiki jamani, sema mbona sio mambo yako. Hawa watoto wangependa kuona mkiwa wote pamoja au basi. Mwingine akasema kati ya ndoa nilikuwa naipenda kuwaona wako pamoja ni hii. So hayo ni maneno, ni baadhi ya maoni ambao wameweza kuyashare katika mitandao ya kijamii katika peji ya Jacqueline WOLPER, na mimi ni D wa KOA TV. Tukutane next time kwenye news mbalimbali na masuala ya kisiasa, habari pamoja na entertainment. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Ciao.